On to the next one, kibongobongo tuko na King of Singeli Dulla Makabila. Sasa tukumbuke kwamba bwana Dulla Makabila ameufunga mwaka 2022 vizuri baada ya kuachia track yake inayoitwa Pita Huku ambayo mpaka sasa ina views milioni 2,500,000 na imepandishwa takriban kwa wiki tatu sasa, na kwa sasa iko trending namba 2, lakini ilikuwa trending namba 1 na imekaa kwa muda mrefu sana. Sasa leo kwenye refresh bwana Dulla anakiri makosa yake, anakuomba msamaha kwa yale ambayo yalitokea kwa mwaka 2022. Tunajua kwamba kuna maneno ambayo alizungumza kuhusiana na Wasafi, lakini pia kuhusiana na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Sasa leo rasmi Dulla anaomba msamaha, lakini anaomba tuanze mwaka mpya na mambo mapya.
Ni kweli sio wewe watu wengi, lakini ndio hivyo, nipo tuna celebrate kwa pamoja. Yeah. Kwa kusema turudi mwanzo, tukianza kuelezea sababu ya vitu vyote tutakuwa kama tunakosea kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mpaka nimeamua kufanya hivi na maana nimeshajua nimezingua. Kuna muda mwingine hutakiwi kutoa maelezo kwamba ilikuwa 1 2 3 hadi no. Kikubwa tu nimekosea, nimeshajua nimekosea hapa, ndio maana nikaona njia sahihi ni hivyo. Hapana, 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 sikuzinguliwa na mtu yoyote, lakini hiyo sio sababu pia. Kwa sababu unajua una mtu unaweza ukafanya maamuzi baadaye ukaja kugundua kwamba nilifanya hiki lakini nilikosea. Kwa hiyo sio lazima mpaka kule uzinguliwe, umeona ya kibinadamu tu. Nikaangalia namna ambavyo Wasafi wanini, of course mimi ni Dulla Makabila, lakini huu Dulla Makabila wamechangia kwa asilimia nyingi sana. Na hilo halina uongo wowote. Na nikaona kabisa nimekosea kama walivyokosea watu wengine. Kwa hiyo nikasema acha tu hiyo hivi. Ya nikajaribu kucheki baadhi ya watu na nini. Inabidi ifike ukweli ndo kiwe kitu pekee cha mtu kukuweza kukusaidia kwa jambo lolote. Kwa mimi nilikosea na nimelijua hilo, kwa hiyo siwezi nikaanza kujitema eti yule sio mimi, si nilieditiwa, si kilienda ikarudi. No, mimi nilikosea na ninahitaji kusamehewa. Yeah.
Unaomba msamaha.
Yeah. Yeah.
Ongea na wahusika.
Wahusika nimeongea nao sana tu. Yeah, na ndio maana kila naenda kuongea naye sikwenda na kamera, nilienda private nikaongea na huyu, nikaongea na huyu na huyu na huyu. Yeah.
Fresh wamekuelewa.
Siwezi kujua kama umeelewa vipi, lakini mpaka unaniona hapa ina maana hatujafikia pabaya. Yaani mpaka unaniona ile eneo. Yeah.
Sasa inasemekana bwana Dulla ni moja kati ya wasanii wa Singeli wenye tabia ya kupiga sana majungu wenzake. Mzee wa kuua sana wenzake. Sasa hapo bwana tujibu kuhusiana na hili. Ni kweli Dulla mzee wangu kwamba wewe ni mtu ambaye unapenda sana kupiga majungu wasanii wenzako?
Unajua kitu ambacho unashinda unatakiwa uelewe. Mimi siwezi kukaa nikamzungumzia mtu kwenye maisha yangu. Sawa bana. Mtu yote ukiona anakuzungumzia ujue anakuwaza. Yaani upo kwenye rotation yake ya kichwa. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa nikamzungumzia mtu hata siku moja. Sio kwa mabaya wala kwa mazuri. Mimi naheshimu kila anachokifanya mtu. Naheshimu anachokifanya mtu yoyote, awe DJ awe msanii. Yaani whatever, mimi kila mtu namheshimu kwa nafasi yake. Kwa hiyo siwezi nikakaa nikamsema msanii mwenzangu vibaya, au DJ wa msanii mwenzangu vibaya, au DJ wangu, au mtu yoyote. Umeelewa sio? Mimi niko hivyo, na ndio maana hata leo naona kuna baadhi ya watu wanaweza kanisema vibaya, lakini mimi sifikiri kuwajibu kwanza hata kidogo, kwa sababu faida yake, yani manufaa mimi yeye kumjibu siaoni. Kwa hiyo kila mtu aongea anachojisikia. Mimi nafikiri kazi ndio itaongea. Kazi itaongea. Mimi naona hicho ndio kikubwa. Sio kukaa tena sasa fulani kafanya hivi. Siwezi yani. Nilikuwa hivyo zamani. Mimi sasa hivi siwezi kweli.
Sasa kumekuwa na fununu kwamba Dulla Makabila bwana amekuwa akimwogopa moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakipewa nafasi sana na timu ya Mashamsham kwenye majukwaa yao wanapokwenda kule mtaani kumenoga, anajulikana kama Kidene Fighter. Sasa inasemekana Dulla Makabila anamwogopa sana Kidene Fighter, na zinapotokea show kama yeye Dulla Makabila yupo, lakini pia kama Kidene Fighter yupo, mara nyingi huwa anapenda yeye atangulie ili aende akaue kabla Kidene Fighter hajapanda. Bwana Dulla, lina ukweli kwamba ndugu yangu unamhofia sana Kidene Fighter?
Unajua mimi nikwambie tu kweli. Wasanii wa Singeli tuko wengi sana. Sawa, lakini kwa bahati nzuri mimi najua nafasi yangu sana.
Kwa hiyo mtu yeyote anapokuja kwenye singeli na kuniataki mimi ni haki yake. Kwa sababu hata mimi nilikuwa na wataki walionitangulia niweze kufika mahala fulani. Kwa hiyo Kidene msanii mzuri na mimi nasikiliza ngoma zake, namfuatilia, umeelewa? Yaani sioni kwanza, hata sijasikia kama kanisema vibaya kwa sababu sinaga huo muda kwanza, umeona? Ila tu mimi na appreciate anachokifanya. Msanii mkali, anafanya show kali. Yaani anafanya vizuri kwa kifupi. Kwa hiyo sione sababu ya mimi eti kuanza kujibizana na mtu au vipi. Yeye anafanya na mimi nafanya. Muziki utazungumza. Yeah.
Kuna ukweli kuhusiana na kumkimbia
Siwezi kumkimbia kwa sababu gani? Mimi tukizungumzia muziki wa singeli, sawa. Mimi nimepambana mapambano mengi sana na mazito. Kama unakumbuka vizuri, mimi kipindi natoka Msagasumu alikuwa ametoa Ainago Shemeji, ametoa Unanitega Shemeji, Manifongo akatoa Ainago Shemeji, Sholo Mwamba akatoa Kama Una Geto Onesha Funguo. Katikati nikapenyeza utatoa utoi. Ndio mimi naenda kwa Dulla Makabila. Umeelewa? Kwa mimi mtu yeyote akiongea lolote, sawa mzee, siwezi ku nani? Siwezi kukaa. Yaani kitu ambacho wajua kwamba walichokitarajia kwangu hawezi kukipata. Siwezi nikamrudishia yote maneno ya kumwataki. Sawa.
mfalme wa Singeli?
Yaani Kidene namkubali, Tito na DJ Tito namkubali. Sijui Sholo Mwamba, Meja Kunta, Mzee wa Bwax, nawapenda wote yani. Sina shida na mtu yani.
Wewe si mfalme?
Yaani kwa nini niona shida nao? Siwezi yani. Ya mimi kikubwa tu tufanye muziki. Ya wanangu yani. Tufanye muziki. Sababu hata kusema vijana wako, anasema bado kwa vijana wake tuzarau. Na wakubali wasanii wakubwa na wakubali.
Shukrani sana.